I came here, nimekuja hapa kwa sababu gani? Then am I right? Yes. Kwa sababu naondoka. Nataka wewe
Unaenda wapi?
Kiswahili.
Unaenda wapi?
Yes, baraka kama ulivyoweza kuona kwenye video fupi hiyo, huyo ni Bernard Morrison ambapo alikuwa kwenye klabu ya Simba baada ya mazoezi akiwa na wachezaji wenzake, akiwa anajaribu kuwaambia maneno mawili matatu, maneno yake ya mwisho, ambapo suni tu anaweza kuondoka kama alivyoweza kuainishwa siku ya leo kwamba Super Bernard Morrison kwa sasa hayupo tena kwenye klabu hiyo ya Simba mpaka mwisho wa msimu, ya kwa maana kwamba kuanzia sasa mpaka msimu unaisha, Bernard Morrison hayupo tena kwenye klabu ya Simba. Kwa hapo alikuwa anajaribu kuzungumza maneno mawili matatu na wachezaji wenzake katika kama ni kuaga fulani hivi, na miongoni mwa maneno ambayo Bernard Morrison alikuwa ameongea ni pamoja na kuaga, kujaribu kuambia maneno mazuri ambayo wangeweza kuyafanya wao waendelee kudumu katika klabu ya Simba, na alijaribu kugusia vitu ambavyo vimemfanya yeye aondoke, japo havikuwekwa wazi moja kwa moja, ila yeye kama yeye aliweza kusema kwamba kitu cha pekee ambacho kimemfanya yeye atoke klabu ya Simba na kurudi nyumbani kwao ni matatizo ya kifamilia kama ilivyoweza kuainishwa kwenye barua ambayo ilikuwa imechapishwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club. Kwa hiyo Bernard Morrison kuanzia siku ya leo kwamba hayupo tena kwenye klabu ya Simba, na hapo alikuwa anajaribu kuwasihi wachezaji wenzake kwenye klabu hiyo ya Simba waweze kuishi kwa upendo, waweze kuishi kwa maadili. Ya ndivyo Bernard Morrison alivyokuwa akiwasihi wachezaji wenzake wa Simba Sports Club. Na kwenye video inaonekana kwamba wachezaji wote design kama walikuwa na amani na upendo, walikuwa ni watu ambao wanafanya vitu kwa kushirikiana kabisa kabisa, walikuwa wanapendana kama vile ni ndugu ambao wamezaliwa kwa mama mmoja, kama ilivyokuwa inaweza kuonyeshwa kwenye video hapo. Ni watu ambao walikuwa na furaha. So baada ya Bernard Morrison kutoa maneno mawili matatu kwa wachezaji wenzake, kilichofuata ni kama pati fulani hivi fupi katika moja na mbili ya kuona kwamba wanamwaga mwenzao. Walikuwa wanajaribu kumtania fulani hivi kama ilivyokuwa inaonyeshwa kwenye video hiyo, wanamchokoza, wanamkumbatia, wanafurahi pamoja, na isitoshe kwamba ndio kipindi cha mwisho ambacho Bernard Morrison anaondoka kwenye klabu hiyo. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anajaribu kuonyesha furaha yake kwa Bernard Morrison, na baadaye waliweza kumfanyia kitu fulani hivi kidogo kidogo kitafrija design kama kapati fulani hivi, ambapo walikuwa ni vituko vituko tu. Walimchukua Bernard Morrison wakamtia kwenye swimming huko wanamwagia maji, lakini moja na mbili katika kufurahi pamoja na kumwaga Bernard Morrison, ili mradi aone kwamba pindi anapokuwa ameondoka kwenye klabu ya Simba Sports Club, aone kwamba kule nyuma kuna watu ambao walikuwa wanampenda na bado wanampenda na wataendelea kumpenda. So mautani mengi mengi kama unaweza kuona kwenye video hapo, wanataniana, wanafurahi, wakicheka. Yote tu ni katika moja na mbili ya kumwaga mchezaji mwenzao Bernard Morrison. Ya kwako ni yapi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV? Angusha comment yako kwa chini kuhusiana na tukio zima la Bernard Morrison kuanzia pale alipokuwa ameandikwa barua ya kuambiwa kwamba kwa sasa yupo kwenye klabu ya Simba. Unaweza kaangusha comment yako kwa chini hapo ukaongea lolote ambalo linahusiana na video hii, ama ukaongea lolote kuhusiana na mwenendo mzima wa Bernard Morrison mpaka kuamua kwamba klabu ya Simba kuachana naye, au kuandika lolote ambalo huenda kawa ni kweli kwamba Bernard Morrison ana matatizo yake ya kifamilia. Uandika lolote hapo kwa chini kwenye comment yako, alafu tutapita nayo. Hii.